Welcome to episode ingine moto sana. Kumbuka hii inaitwa Men Hacks, mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So in the last episode tuliongelea things you should start doing as a man. Sawa, so hizi ni basically vitu zenye unafaa kukifanya kama hujakuwa ukifanya as a man. So on today's episode, so kama kawaida, kama hujawatch hiyo episode, make sure umeenda ume go back first, umewatch hiyo episode. So today tunaenda kuongelelea how to groom as a man. Sawa, ni vitu gani unaweza fanya kujigroom as a man? You've heard this word grooming. So leo naongelelea how to groom yourself as a man. Yeah, so join me on this episode as we unpack this episode and let's go. So one of the things that watu hufikiria wakisikia about grooming is the fact that wanadhani grooming ni about kuvaa suti, ni about kuvaa official, ni about sijui kuvaa ni. Hapana. Grooming, unaweza jigroom in whatever outfit umevaa. You get, in whatever outfit you choose to wear, in whatever style your style is, unaweza jigroom in that way. Sawa? So one of the things that unafaa kufanya to groom yourself as a man is the fact that unafaa kuwa na a good cologne. Una get, unafaa kuwa na perfume fiti. And the trick that I use kupata cologne is the fact that unaenda place, especially kama unabuy hizi cheap cheap, una get, probably hubuy brand as such, ama hauende ile specific perfume, unataka tu kwenda kuexplore ujue ni gani poa. Na siku hizi kuna hadi perfume ya so 150, you get, and unaweza kupata kurefill hiyo perfume. The other thing about perfume ni the fact that unaweza kuchanganishiwa, unaona, so unaweza chukua scents mbili uchanganishiwe i create scent ingine yenye probably ni kitu unique, unaona. So one of the things unaweza fanya ni ukienda place kunauzwa perfume, siku hizi ni mob tao. So one of the things unaweza fanya ukienda place kunauzwa perfume, enda uambie huo attendant, unaona, especially because mostly wanakuanga madem, enda uambie huo attendant akuchagulie tatu zenye anadhani ni poa, you get. So akuchagulie 3 of her best colognes zenye anadhani ni fiti. So once amekuchagulia, atakwambia, anaweza ku advise akwambia hii inaweza endanisha na hii, hii inaweza endanisha na hii. So ujue ikikame to cologne, kuna zenye zinakuanga conk sana, enye ukismell tu hivi una feel imekuwa conk sana, na kuna zenye ni mild, meaning like ukiinukia ni kama iko na kascent kwa umbali, unaona, iko fiti kwa umbali. So me personally I prefer those. Kuna wenye wata prefer sporty, kuna wenye wata prefer wooden. But one of these days I'll do an episode on perfumes, kwenda kujua ni episodes, I mean kwenda kujua ni perfumes gani zenye probably are good for men ama go well with men and the varieties that ziko huko. Sawa. So the other thing is kuambia about cologne is the fact that usiwahi kaa bila cologne. You get, cologne ni poa juu it gives you that scent, it gives you that also identity. Unaona, anytime you walk into a room, people can easily identify that umse, by the way, umse fulani ame walk into the room. Sawa. So scent na kuwa na cologne is a very important thing, especially if you're a guy who is looking to groom himself. The other thing also you can do to groom yourself as a man ni kubuy nguo. Una get, buy nguo fiti, and it doesn't have to be at the most high end clothes ama the most expensive clothes. Inaweza kuwa tu ni nguo zenye umebuy, probably ulienda thrift. Thrift inamaanisha nguo zenye za Gikomba, mitumba. Unabuy tu kitu fiti. Make sure just anytime you buy clothes from mitumba, unaenda umeziosha fiti before hata uzivae, cause sometimes zinakuwa zimebeba maugonjwa fulani, so hizo ma skin disease. So chunga usivae nguo anytime ati umebuy tu nguo hivi unaenda kama umeivaa, unaweza pata skin disease, una get. So it's really common. So make sure anytime umeenda, enda usoak hizo nguo, enda uzioshe fiti, zianike kwa jua zikauke fiti, afu uanze kuzivaa, sawa. So the best thing about mitumba ni ati inakupe varieties na inakupe vitu unique. Unaweza enda upick out, unaweza kuwa pia na msee wako mwenye probably anaendeanga nguo mutumba, so it's easy for them kujua style yako ni gani. So ni una collaborate na msee kaa huyo, especially kama uko na kadoka poa. Una collaborate na msee kaa huyo, unamshoniaje, ni kwaga unanichagulia, hii ndo style yangu, hii ndo style napenda. So one of the things na hawa watu wenye wana deal na hizi vitu za apparels na nguo, viatu, is the fact that unaweza collaborate na wao every other time. Una get, una make sure anajua taste yako, so that anytime ataipata kitu inaenda kukaa taste yako, already ni wewe anakuanga wa kwanza kusuggest, hey, by the way niko na size yako fulani, I think unaweza ilike. Na siku hizi juu kuna WhatsApp, anakutumia picha kwa WhatsApp, unaicheki, unaona kama ni kitu unaweza dai, sawa. So clothes doesn't have to be expensive. Also kama uko na kado pia unaweza enda hizi stalls poa poa za kuuza manguo, enda utafute taste yako, una get. And always have mse mwenye anaweza kuconsult, anaweza kuambia by the way unakaa poa na hii, probably wewe ni msema official, probably unakaa poa na shati checked, ama unakaa poa na shati za box ama za lines.
You get? So anaweza kuguide akwambie hii ndo color yako, hii ndo unakaa fiti nayo. Also, one of the things you can do to groom yourself, buy saa fiti, una get? Buy ka watch ka fiti, buy accessories in terms of chains, kawe ni mse chains. Remember, grooming ina happen during the weekday na during the weekend, meaning like probably kuna days unavaa official, probably we ni wewe mse wa makaki, we ni wewe mse wa kuvaa tushati, ni sawa. But pia think about the weekend, unaona? So weekend ile saa unavaa weekday probably si the same saa utavaa on a weekend. Probably weekend you want a more sporty watch. Siku hizi watu wanavaa tu smart watch, una get? Probably hiyo ndo wanafeel hiyo ndo inakaa fit, you get? So you need to get to a point penye mkono yako haiko free hivi, una get? At least kuna kitu umevaa kwa wrist. Unaweza pata pia tu bands tu fiti, tu vitu unaweza customiziwa pia. Kile Kenyan band si mbaya, you get? It's something you can wear. Siku hizi kuna different varieties of creativity when it comes to vitu unaweza vaa kwa wrist, sawa? So just make sure you have one for weekday, kitu unaweza vaa for weekend, aka chain, kitu ya silver, kitu fiti, kitu shiny that will make you, you know, itakumake you pop. And especially ukienda into social places, you want to make sure that you're the guy who people are, hey, cheki ule mse, cheki ule mse, you want to be that person. Even if you umevaa simple aje, unaweza vaa tu polo t-shirt, umevaa tu kaki yako, tu viatu hapo, but una pop, kuna venye unakaa fiti, unakaa refined, unakaa groomed, sawa? The other thing also, na watu wanakuanga na different taste, is that you need to get yourself some good shoes, sawa? So whether ni kama una feel kuvaa ma sport shoes, ama una feel kuvaa loafers, ama una feel kuvaa vitu za zinakaa official official hivi, akina mamukazim, you get? I think I'll do a series even on shoes, and nitakuwa na kuonesha the different types of shoes unaweza vaa kama mwanaume, unaona? Na probably ni nguo gani inaweza endanisha fiti na kiatu fulani. But one thing you should know is you shouldn't compare yourself na anybody else. Usione mtu amevaa kiatu ikamtoa fiti, udhani wewe ukivaa the same shoe ati itakutoa fiti ama outfit. You need to wear something that you are comfortable with. Like I said in another episode, me, I'm very comfortable in vest. Naweza shinda nimevaa vest from Monday to Monday. So just to make sure that unavaa kitu yenye that represents you. Grooming is about being comfortable in your own skin. Grooming is about being comfortable in your own clothes. The other thing also, balance what you wear in terms of kama umedecide kuvaa chains, umedecide kuvaa saa, usikuwe ule mzee ati wa kuvaa saa mikono zote mbili, ati hii side uko na saa, hii side uko na saa, ma chains umezijaza kaa zote. No, kuwa msee balance, you get? Life is about balance, unaona? Hata kama wanasemanga life no balance, but life is about balance in terms of like usi overdo, understand what you are comfortable in, vaa hivyo, unaona? Once in a while change from, probably mimi navaanga vest, change from vest to t-shirt, change from shati to t-shirt. Vaa kitu comfortable, kuja ivaa vest, vaa vest pia siku moja usikie msee ufeelingiaje. Kama ni kajezi, vaa jezi, enda ubuy jezi ya futa, usikie at least wase ufeelingiaje wakiwa nako kajezi, una get? Because you'll get to find that nguo yoyote inakujanga na, any clothes you wear inakujanga na ka experience kake na ka difference kake, you get? Yeah, so what I'd say about grooming is don't be afraid to groom yourself. Unaona, usikuwe afraid to try out new outfits, new shoes, new, you get, usikuwe afraid, new accessories. Go out there, be somebody who is willing to try out, because unaweza kuwa probably umekuwa ukijibox, unavaga tu polo, and probably that has been something you've been doing for a long time, hadi unasahau probably a sleeveless shirt inaweza kutoa fiti, unaona? Probably wewe hujaivaa vest, vest inaweza kutoa fiti. Probably wewe hupendi kuvaa vitu za white, hiyo inaweza kaa fiti, sawa? So just make sure you are wearing different kinds of clothes and trying to get like a different feel of different clothes, because at the end of the day usishindange ati wewe ni ule mse wa kuvaa trouser blue ama trouser black. Siku moja pia like come out, vaa trouser fulani, color tu fulani, you get? Hata kama ni shorts, especially for guys, kama unavaa shorts, vaa siku moja umevaa ka short kafiti kakaki, try. Anytime unaenda hizi holidays, usiende ati kila time wewe sasa ni wewe hapo na matrao, ni wewe hapo na majeans, hapana. Lay back, saa zingine vaa ka short, saa zingine vaa traki, usikie hiyo feeling, una get? So the other thing also ni get a nice barber, una get? Pata mse anaweza kunyoa fiti, pata mse mwenye ana understand kichwa yako, mse mwenye anajua wewe unatakanga trim fulani, mse anajua style yenye wewe unapenda sana, so that isikuwage hata ni mse ati mnashindanga mkibishana ati oh style, because ukikuwa the person mwenye leo unaenda kwa hii kinyozi, kesho unaenda kwa hii kinyozi, ujue mwenye alikunyoa last time na juu umeenda place ingine unapata experience different, na probably yeye amezoea kunyoa si differently.
So when you land on somebody, unless probably kitu happen aende place ingine ahame, but kama unaweza pata barber mmoja mwenye anaweza kuwa akikunyoa, anakunyoa fiti, anakutengeneza fiti. Kama ni msee una style nywele, tafuta msee anaweza kupe advice, ama hairdresser ama dem. Kama wewe ni msee wa dread, make sure manze umetengeneza dread zako. Isikuage ati wasi wanaona growth kwa nywele yako. Wasi wanachukianga kuona ati dread imekanishwa tu hivyo. Eka dread fiti, and that's why I think dreadlocks saa zingine zinakuwa na jina mbaya just because watu hawaweki dread zao fiti. So eka dread fiti, make sure uko clean, make sure anytime sana kuangalia hivi unakaa tidy kwa nywele, unaona? The other thing also, mademu hufanya hii kitu but machali kidogo tumelegea kidogo, but anyway, probably we don't know better, but what I'd say is tutafute skin care routine yetu, unaona? Tafuta zile products unaweza tumia kwa ngozi yako, because kuna watu wako na oily skin na kuna watu wako na dry skin. Hata mimi si expert kwa hizi vitu, but one thing naweza kuambia ni the minute umepata ile mafuta unaweza kuwa unatumia on your skin na ni good for you, confidence pia inaenda up, unaona? Because every time unatoka kwa hao haujishuku, una feel, by the way, especially kama wewe ni msee wa kuparara haraka, kuna venye ukitoka kwa hao ufeel umepaka mafuta fiti, hautakuwa na hiyo insecurity. But kama umetoka, probably ile mafuta umeishi kupaka ndio inakupataga, unapataga tu ni it's the middle of the day na umeparara yako yote. Make sure umetafuta mafuta yenye unaweza tumia, and especially probably kama unaweza pata kitu natural, make sure unaweza tafuta, unaona? That's also one of the things that I'd like to explore even for me, unaona? Nitafute at least ka skin product kenye naweza tumia fiti kwa mwili yenye naweza tumia kwa mwili yenye it's good for me, you get? The other thing also you can do to groom yourself, tafuta tailor mpoa. Hata kama wewe si msee suti, tafuta msee anaweza kushonea suti once in a while, because at the end of the day you don't want to probably have an occasion coming up, probably unafaa kwenda occasion fulani yenye wasee wameambiwa vae official na hauna suti. A guy, a stylist, chali fulani alikuwa stylist, once told me for every guy lazima ukuwe na essential ile, lazima ukuwe na suti ya black and white, you get? Lazima ukuwe na suti ya black and then kashati ka white. And for this reason is cause ukaitwa event yoyote, whether ni corporate, whether ni nini, at least uko na suti yenye unaweza dunga, unacheki? But it's very good kujuana na tailor, especially kama is, it's a lady. And the reason I would recommend a lady is cause madem saa zingine wanakuanga very nice even with advice, unaona? Anaweza kuambia suti fulani ama anaweza kuambia design fulani itakaa fiti na wewe na design nyingine inaweza kosa kaa fiti na wewe. The reason why I wouldn't tell you to go for a guy ama for like designer ama tailor mwenye ni guy, machali saa zingine wanakuanga na mambo mob, unaona? So hizi vitu zu trade, like kama ni perfume, go for a lady. Lady ataweza kukupea advice fiti. Kama ni nywele, go for a guy, you get? Barber, kinyozi ako fiti. If kama ni ikifika ni story na tailor, go for a lady, unaona? Sawa. So we have come to the end of this particular episode. On the next episode nitakuwa kuambia how to know she is about to break up with you ama how to know she's thinking of breaking up with you, sawa? So join me on that episode, na kama huja subscribe, make sure umesubscribe to this channel. One, it will help me to grow. The other thing, it will help to reach more people. And the other thing, manze, you're doing me a favor by helping me to grow and reaching more people, sawa? So see you on the next episode, na kama kawaida.